Siku moja baada ya kamati ya watu 10 inayoongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah kuafikiana kuwa kamati hiyo ihalalishwe kupitia mabunge yote mawili, hii leo notisi ya hoja imetolewa kabla ya mjadala kufanyika katika bunge la kitaifa hapo kesho kuanzia saa 10 alasiri. Katika notisi hiyo sasa imebainika kuwa umma na washikadau mbalimbali watahusika katika mazungumzo yanayokusudia kutafuta suluhu ya masuala ya upinzani yaliyopelekea maandamano nchini. Vilevile kamati hiyo inatarajiwa kudumu ndani ya miezi miwili ambapo ripoti ya makubaliano itawasilishwa bungeni.
Asante sana.
Hayo yakijiri, naibu rais Rigathi Gachagua akizungumza jijini Nakuru ameonekana kutupilia mbali uzito wa mazungumzo yanayoendelea Bomas.
Nyinyi muendelee kuzungumza huko, sisi mazungumzo yetu ni mambo ya chakula, mambo ya bolea, mambo ya barabara, mambo ya maji. Hiyo ndio mazungumzo rais wetu na mimi na hii team kina Musalia tuko naye. Lakini nyinyi muendelee kwa hiyo mazungumzo, mkimaliza mrudi tuendelee na maendeleo.
Kauli yake iliungwa mkono na viongozi wengine ambao wameitaka Azimio isirejee kufanya maandamano yanayotatiza uchumi.
Ni lazima zote tuwajibike na tuhakikishe kwamba yale ambayo tunayafanya ni ya kufaidi nchi nzima na wenyeji wake.
Bunge la Seneti ambalo liko katika mapumziko mafupi vilevile linatarajiwa kufanya kikao maalum ili kuhalalisha kamati hiyo ya mazungumzo ya Bomas. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.